Gilly Bonny Online TV.
Wakili Japhet Tesha ni mkurugenzi wa Tanswift Company Limited, na leo tupo katika uzinduzi wa application yetu ya Swiftcabb ambayo ni application ya kutoa huduma ya usafiri, na kwa kuzindua tumeanza katika jiji la Dar es Salaam na baadaye tunatarajia kwenda katika jiji la Arusha, Mwanza, Dodoma na Zanzibar. Application ya Swiftcabb ni application ambayo inamilikiwa na vijana wa Kitanzania na inapatikana katika Play Store kwa wale ambao wanatumia simu za Android na Apple Store kwa wale ambao wanatumia simu za iPhone. Application hii ya Swiftcabb imezingatia matakwa yote ambayo yanamtaka dereva na matakwa yote ambayo wanataka abiria. Na kwa upande wa madereva, makato yetu ni makato rafiki ya kizalendo, kwani kila dereva anapofanya safari anakatwa 15% peke yake. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu kampuni hii ni ya kizalendo. Lakini katika swala letu zima la masoko tumeamua kufanya moja kwa moja na vyuo vikuu, na kwa kuanzia tumeanza na vyuo zaidi ya 10 vya jiji la Dar es Salaam, na katika vyuo hivyo 10 tumechukua wanafunzi 10 katika kila chuo kuwageuza kama maafisa masoko wetu wa Tanswift Company Limited. Lengo letu kubwa ni kuweka ile spirits kwa wanafunzi kuona kwamba wanaweza wakafanya kazi kuanzia wakiwa mavyuoni, na katika kazi ambazo watakuwa wanafanya kama afisa masoko watakuwa na uwezo wa kujiingizia kipato moja kwa moja wakiwa katika vyuo huku masomo yao yakiendelea. Ukitizama, tumejaribu kuangalia nyanja zote kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa ya ajira waliokuwa vyuo, madereva wanapata fursa ya ajira kama madereva ambao sisi Tanswift tunawatambua kama maafisa usafirishaji. Hivi application hii tunaomba Watanzania wote waisupport kwa sababu ni application ya kizawa na iliyotengenezwa na vijana wa kizawa yenye lengo la kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira na taifa linasonga mbele ili kufikia malengo ya serikali ya kufikisha ajira kwa kila Mtanzania kwa maendeleo ya taifa zima kwa ujumla. Asanteni sana. Maafisa usafirishaji wa leo wamepata elimu kwa kushirikiana na ofisi ya Zonal Traffic Officer wa Dar es Salaam ya kuhusiana na usalama barabarani. Katika kampuni ya Tanswift ambayo tunamiliki application ya Swiftcabb, tunaamini kwamba maafisa usafirishaji ndio wadau wetu namba moja, kwa sababu kupitia wao ndio tunapoenda kupata wateja. Kwa hiyo sisi kwetu priority ya kwanza ipo kwa maafisa usafirishaji. Ndio maana tumeona leo inafaa kuwapatia elimu, lakini si elimu tu basi kama
Mimi ni mkaguzi msaidizi wa polisi Faustina Ndunguru kutoka Trafiki makao makuu, dawati la elimu. Leo tuko mahali hapa baada ya kuwa tumekuja niseme maalum kwa ajili ya kuja kutoa elimu ya usalama barabarani kwa bodaboda, ambao bodaboda mahali hapa wameweza kualikwa na niseme bodaboda ama maarufu kama maafisa usafirishaji wameweza kualikwa mahali hapa, lakini lengo kubwa sisi kuwepo ni kutoa elimu kwao umuhimu wa kuweza wao kuzingatia usalama wao hasa wanapokuwa barabarani. Kama tunavyofahamu, katika matumizi sahihi na salama ya barabara, kila kundi linalotumia barabara linao wajibu wake wa kutekeleza wapo barabarani ili kuweza kudhibiti ama kupunguza ajali za barabarani. Makundi ni mengi kama nilivyosema, kwa mfano kuna madereva wa magari, kuna wapanda pikipiki hawa, lakini pia kuna watembea kwa miguu. Kwa hiyo leo tumekuja kuwakumbusha wapanda pikipiki waweze kufahamu nini wanapaswa kukifanya wanapokuwa barabarani, lakini pia umuhimu wa kuwa na muonekano halisi kama.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Michael Mila Masawe, ni mwenyekiti wa wasafirishaji wa pikipiki na bajaji almaarufu kama bodaboda wa mkoa wa Dar es Salaam. Taasisi inayosimamia au inayotokea inaitwa CMPD, Chama cha Madereva na Wamiliki wa Pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Nipende kutoa shukrani kubwa sana kwa Swiftcabb kwa kutuletea mfumo ambao unaenda kuwasaidia madereva wetu kupata abiria na kuweza.
Habari ya muda huu. Kwa majina naitwa Flora Mgonja, natoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na leo hii tumefika hapa kwenye kampuni ya TanSwift ambao hawa ni wazawa kabisa wa Kitanzania, wamekuja na huduma nzuri, huduma ya mtandaoni kuhusiana na Swiftcabb. Hii ni Swiftcabb ambayo ni huduma wameenda kupewa hawa wa maafisa wasafirishaji ambao wengine wanaita kwa jina lingine bodaboda au maafisa wasafirishaji kwa ujumla. Kwa maafisa wasafirishaji leo wamepata fursa kwanza ya kupewa elimu ya usalama, lakini vile vile wameelezwa fursa zilizopo katika kutumia mtandao huu. Ni mtandao mzuri, ni mtandao wa kidigitali, mtandao ambao watakwenda kufanya kazi zao kwa njia ambayo ni nyepesi, badala ya kukaa mtaani au kijiweni kumsubiri mteja, basi wao moja kwa moja wataingia kwenye application na kuweza kupata huduma hiyo moja kwa moja. Lakini pia wamepewa elimu ili kuweza kuwa mabalozi kwa wengine na kuwaelezea huduma jinsi ilivyo bora. Kwa sisi wa Tanzania sasa hivi, hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam ambao umepata fursa hii kwa kuangalia zile wilaya zetu tano, tumeona wamepewa elimu na kuambiwa kwamba huduma hii ni nyepesi na ni rahisi sana, waende wakaitumia. Lakini sisi kama serikali tunawaunga mkono wenzetu wa TanSwift. Hongereni sana kwa kazi ambayo mnaifanya, lakini ni kuendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba vijana wanaendelea kupata fursa na kuwarahisishia maisha, kwa sababu tunaamini suala la usafirishaji ni suala muhimu sana kwa sisi wa Tanzania na watu wengine wote, na maana tunategemea sana usafiri ili kuweza kufanikisha shughuli zetu za kila siku za kiuchumi na mambo mengine yote. Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama mkoa tutaendelea kuunga juhudi za kampuni mbalimbali ambazo zinakuja ikiwemo TanSwift kutoa fursa kwa vijana wetu wa Kitanzania katika suala la ajira, katika masuala mbalimbali ya kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tunawapongeza na tunasema karibuni sana Dar es Salaam, na milango iko wazi sana. Vijana watumie fursa hii walioipata. Sasa hivi mambo ni ya kidigitali, sio mambo ya kwenda kukaa kijiweni na kusubiri, ni kuingia kwenye application na kuweza kupata log hii ya Swift Code na kuweza kurahisisha maisha kwa Watanzania. Asanteni sana.